Mchezo wetu wa Ruvu Shooting siku ya kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu bado tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa. Hatuko mbali sana na mtu ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo tunaheshimu Ruvu Shooting, lakini sisi kama wachezaji bado hatujakata tamaa na morali yetu iko vizuri sana. Pia tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wetu kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Kila mwalimu nadhani ana mipango yake. Naamini kipindi kocha wa Ruvu Shooting alipokuwepo Yanga alikuwa na mipango yake. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tuna kocha mwingine naye ana mipango yake. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni mchezo mzuri nadhani. Wao watakuja na mipango yao na sisi tutakuja na mipango ambayo mwalimu ambayo atatupa ili kuweza kuifanyia kazi na kuweza kupata pointi 3 siku ya kesho. Kama sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu sana Ruvu Shooting. Ukiangalia hata mchezo wa mwisho wa kwao tuliweza kucheza tukapata matokeo ya 2-1. Kwa hiyo sio matokeo ambayo ya kawaida sana. Pia tunaiheshimu Ruvu Shooting kwa sababu inafundishwa na kocha mzuri sana ambaye anaijua na kuifahamu Yanga vizuri. Lakini kesho sisi tutaingia na tahadhari kubwa ambayo tunahitaji pointi 3 na ni mchezo muhimu ili kuweza kukimbizana na ule mtu ambaye anaongoza ligi kwa sasa.
Sisi mechi ya kesho tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri haya mapumziko ambayo tuliyapata sisi yametusaidia sana, sababu tumetengeneza game plan zetu ambazo tunajua tutafanya nini. So kwa sisi ametusaidia sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho. Kwa baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi, lakini hatuwezi jua mpaka hiyo jioni itakuwaje, bado wana train tu polepole, lakini tuna imani timu yote iko vizuri. Kama ni mmoja wawili, wengine wako vizuri, so tumejiandaa vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.